Ni kutoka uwanja wa Chamazi Complex, Azam Complex, pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam. Ni kuelekea mchezo wa ligi kuu, mchezo wa raundi ya tatu tangu pale ambapo ligi Tanzania bara ilipokuwa imeanza kwa msimu huu wa 2023 2024. Hii leo ni Dar es Salaam Young African dhidi ya Namungo wauaji wa Kusini, na hiko ndio kikosi cha wananchi Yanga kikiwa kimewasili hapa, na kama unavyotazama hilo ni gari sasa likiwa linaingia katika viunga hivi vya Azam Complex kuja kutimua vumbi ama kutupa karatao ya ligi hii ya Tanzania bara, ligi ya NBC Premier League, ambao huu mchezo utaenda kwa kutanisha Namungo dhidi ya wananchi Dar es Salaam Yanga Africa. Ni hapi hayo ambayo inaenda kwenda kutokea ama hizo dakika 90. Tungoje na tusubiri kile ambacho kitakachojiri hapo baadaye na kuelekea katika msimu huu wa 2023. Namungo wenyewe nao sio hawako nyuma, na wao wako mbele kabisa kwenda kutimua vumbi ama na wao kwenda kutupa karata yao ya tatu tangu pale ligi ilipokuwa imeanzishwa. Na ukumbuke kwamba kikosi cha Namungo kikiongozwa na aliyekuwa kocha msaidizi wa kikosi hiko cha Yanga kipindi hiko, hapa namzungumzia Cedric Kaze Burundi huyu, na alikuwa kocha msaidizi wa kipindi hiko ambacho kikosi kilikuwa kinanolewa na Nasruddin Nabi ambaye alikuwa kocha msaidizi wake ni Kaze. Kwa hivi sasa Kaze yeye yupo kwenye kikosi cha Namungo na wauaji wa Kusini hao. Tusubiri hapo baadaye kile ambacho kitakachotokea hapo baadaye. Tungoje na tusubiri, tupo hapa uwanja wa Azam Complex kushuhudia dakika 90 za mchezo kutamatika hapa, na matukio yote hayo utayapata kupitia Ink Media TZ popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Tu follow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ ili kwa habari zote zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Tungoje na tusubiri kile ambacho kitakachotokea hapa uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam. Ni yapi hayo? Masikio na macho, tungoje tusubiri kile ambacho kitakachotokea hapo baadaye.